Yaani nililia,
Siwezi mimi, nishike mkono baba, nishike mkono nisizame baba, maana jambo hili ni gumu kwangu. Maswali haya ni mazito, mtihani huu siwezi kujibu.
Ili historia ya mwanadamu iandikwe, ni lazima visa mikasa itokee kwenye maisha yake. Simulizi yetu inaanzia mahali ambapo mama mmoja ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam ambaye alifikia hatua ya kumhamasisha mume wake awe mke mwingine atakayemridhisha kimapenzi mara baada ya kushambuliwa na gonjwa la ajabu. Mwandaji ni Isaac Boniface, nami msimulizi wako pia.
yaani tumbo lilikoroga, lilikoroga, liliunguruma, alafu likakata kwenye kitovu, alafu vitu vikamwagika fa.
Mfuatiliaji wa simulizi hii, kabla ya kusonga mbele ni kuombe usubscribe channel ya Breez Online TV, kisha ubonyeze alama ya kengele uweze kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa wanapata simulizi zetu punde tu mara baada ya kukujia hewani. Na safari yetu inaanzia hapa, mahali ambapo mama huyo alipopatia ugonjwa huo wa ajabu na safari yake mpaka hapa alipo hivi sasa.
Kwa jina naitwa Dada Esther, ni mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Kyela Mbeya. Nina ushuhuda mkubwa sana kuhusu maisha yangu, jinsi Mwenyezi Mungu alivyonitendea. Mwaka 2012 mwezi wa 7 kwenda wa 8 nilipata na tatizo moja kiafya. Nikawa nasumbuliwa na sehemu za siri kutoka uchafu. Na kipindi hicho nakumbuka mume wangu alikuwa ameenda Lebanoni, amerudi, na tulikuwa tumeonana, sikuliona hilo tatizo. Baada ya kurudi Lebanoni, mimi nyuma ndo nikaanza kujisikia hizo dalili. Nilifikiria vitu vingi, lakini nikaacha kama ilivyokuwa. Nikahangaika katika hospitali za zahanati ndogo. Nilianzia na Makuburi, katibiwa. Makuburi wakiwa wanasema hatuoni tatizo, lakini wakinipa dawa nilikuwa napoza kama wiki moja, wiki mbili, hali inarudi tena. Nikatoka hapo nikaenda hospitali fulani inaitwa ya Masista pale Edward, karibu na Full Gospel ya Kakobe. Nikatibiwa pale. Kuna sister mmoja alikuwa anaitwa Esther, sidhani kama yupo au la. Alikuwa anaitwa Esther, akasema Esther, nitakushughulikia kama ambavyo Mungu atanionyesha. Kwa hiyo akahangaika na mimi, nikahudhuria sana kliniki pale bila mafanikio. Baada ya kurudi mume wangu, kwanza nilikuwa nawasiliana naye, akawa anasema mbona mimi hilo tatizo kwangu hamna. Baada ya kurudi 2013 mwezi wa pili, akaniambia twende hospitali kubwa, tukaanza na Tumaini. Kaenda Tumaini tukatibiwa. Nakumbuka Tumaini kulikuwa na dokta mmoja alikuwa anaitwa Kitange. Yule dokta akasema kwamba inaonyesha unatumia sana maji ya visima, alafu pengine unavyojisafisha mwili wako, basi kwa wanawake huwa tunapenda kama kujisafisha unatoa na uchafu sehemu hizo muhimu. Sasa aliponiambia hivyo, akaniambia hebu jaribu kuacha kwanza, wala sabuni usitumie, tuone. Tukaenda, nikafuata ushauri wake bila mafanikio. Mwenzangu naye akiulizwa, akipimwa hana tatizo. Sasa mimi ndani ya kichwa changu nilikuwa najiuliza kabisa, ni nini hiki na kwa nini kimekuwa kwangu tu? Kwa kweli nilikuwa sina amani. Nilikuwa hata nikitembea mahali pa masaa kuanzia 4 lazima niwe na nguo nyingine ya ndani kwenye pochi yangu. Kwa hiyo hata kama mwizi ataiba, ataiba vitambulisho na hiyo underwear. Basi ilikuwa nikifika tu masaa 4 3 lazima nibadilishe nguo. Nikagundua kwamba najitesa. Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa navaa pedi. Sasa ikafikia hatua yule Dokta Kitange akanibadilisha. Akasema niende TMJ. Kuna dokta fulani alikuwa anaitwa Saidi. Kaenda kule TMJ kwa ajili ya matibabu. TMJ nako akahangaika na mimi, akanirudisha tena kwa Kitange. Mwaka 2017 Kitange akasema ngoja tucheki kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kinahusiana na kansa. Wakati huo pia nilikuwa nahangaikia kutafuta uzazi, lakini akachukua zile sample akaniambia baada ya wiki 2 niende. Baada ya wiki 2 nikaenda, wakaniambia hakuna tatizo. Kwa kweli wakati anaichukua ile sample kwenye mwili wangu, mimi mwenyewe nilishtuka, kwa sababu mwili wangu niliona sasa mimi nishaoza. Nilikuwa natoka mabonge mithili ya mtindi wenye rangi ya cream, hayanuki wala siwashwi. Sasa baada ya hapo, baada ya kunichukua na kuniambia sio kansa, nilijiuliza sana, hiki ni nini? Mr. akaamua nitoe pale.
Mume wako sasa.
Ehe, mume wangu akanitoa akanipeleka Regency, Atumaini nani Aga Khan. Aga Khan akahangaika na mimi. Aga Khan wakasema hamna kitu. Lakini cha ajabu tukiwa tunatibiwa Aga Khan, kuna ka hospitali fulani kapo hapo Goba mbele hapo. Kale ka hospitali baada ya kwenda kupima wakasema kwamba mna magonjwa ya zinaa. Tukauliza type gani? Kwanza ikaonekana ipo kwangu tu, huo ugonjwa upo kwangu tu. Type gani ya ugonjwa hakusema. Basi lakini wakati huo nazungumza yote haya, nyuma tulikuwa tumechoma sana sindano za Panadol mno. Tumekula sana, mimi nimekula sana vidonge. Basi baada ya hapo nikawa tukapewa madawa yale. Mimi kwa kweli nikakataa hata kunywa zile dawa. Na nikasema hata Panadol zenyewe sichomi tena kwa sababu wanatuchanganya. Hospitali kubwa zaidi wamekataa. Hospitali ndio ikasema hivi, tunauliza type gani hawasemi. Mimi nikakataa. Kanibembeleza mume wangu nikakataa. Mwaka huo huo 2018 mume wangu alikuwa amehamishiwa kazi Nairobi. Nilikuwa nimemfuata kule. So kabla sijamfuata nilikuwa na kipimo kile natakiwa tena nikapime pale Aga Khan. Fika pale akaniambia kwamba haiwezekani uje uchukue baada ya wiki 2. Nikajaribu kusema kwamba ndani ya wiki 2 nitakuwa sipo. Akasema utaenda wapi? Nikamwambia Nairobi. Akasema yes, kwa vile unaenda huko na sisi kule ndio hospitali kubwa, hata sampo yako hii tuliwahi peleka kule ndio ikaja ikaletwa huko. Basi tunaomba tutakulifaa kwa dokta mmoja hivi, siwezi nikamkumbuka jina, kule Nairobi. Kawa tumeenda kufika kule, tukaondoka kweli na mume wangu mpaka kule kwenye ile hospitali, tukacheki pale. Wakati tukiendelea na matibabu, wale madaktari wakasema kwamba mbona huu ugonjwa unatatanisha, haupo kwenye magonjwa ya zinaa, upo kwenye kansa, upo kwenye nini? Basi kwa kweli, kwa sababu ka Kiingereza kadogo kadogo nilikuwa na kanyakua nyakua, nasikia jinsi anavyoongea, nilikuwa nimejiona sasa kwamba mimi tayari maisha yangu ndio mwisho. Basi baada ya kwenda kuchukua majibu kutoka pale Aga Khan ile ya nani ya Nairobi, majibu yakawa mazuri tu, anasema hatuoni ugonjwa. Lakini mimi jinsi nilivyokuwa najisikia ni tofauti.
Nini hali gani ambayo ulikuwa unajisikia?
Hali niliyokuwa naisikia, kwanza nilikuwa nimepoteza hata mwelekeo kwamba ni ugonjwa gani huu unaonivamia mimi, unaonishambulia mimi. Alafu ni kwa nini nikipata vidonge vya siku wiki na poa, alafu baada ya hapo naendelea. Kwa nini mwenzangu haumii? Kwa ilikuwa hivyo. Lakini pia namshukuru mume wangu, wala hakuwa na matatizo yoyote zaidi, alikuwa ananifariji kwamba pole, ipo siku utakuwa sawa. Basi baada ya hapo mimi nikaondokana na Aga Khan, wakaniambia mwezi wa 9 urudi tukuchukue tena sample ili tutume Aga Khan ya kwetu India. Nikasema sawa. Wakaenda wakanichukua. Mwezi wa 9 nikaenda wakanichukua. Walivyonichukua mimi nikawa nimerudi mara moja huku Tanzania. Nilifika Tanzania ilikuwa saa 3 nakumbuka.
Mara napenda sana kufungulia kiredio changu, kipo kidogo kidogo chumbani. Huwa kinakesha kiredio Maria au Tumaini. Sana fungulia tu nikakutana na hicho kipindi. Wanasema nani hija ya kwenda Kibeho. Na aliyekuwa anazungumza hivyo sasa kwa wakati ule alikuwa sikumtambua. Mwisho wa kipindi nikamtambua kwamba alikuwa anaitwa Dada Devota Njooka. Akasema kwamba tumeandaa hija ya kwenda Kibeho. Na Kibeho ni mahali patakatifu sana ambapo mama alishuka. Mimi nikajiuliza, muda wote nimekaa hapa sijawahi sikia hili. Inakuwaje? Mahali ambapo alishuka. Sasa akasema kuna mtu, wakati huo sijajua, sasa sijaenda, sijamjua ni nani. Sasa kuna mtokewa mmoja amebaki pale. Alitamka jina kama ni Natalia, lakini kwa wakati ule nilikuwa nimelisahau. Amebaki pale kwa ajili ya kuhadithia makuu ya mama. Na siku hiyo tulivyoenda sasa, wanasemea 2017 kwamba siku hiyo tulivyoenda 2017, wakati tunahitaji tuongee naye, mvua kubwa ilinyesha, lakini mara tu akakubali. Baada ya kumbembeleza akakubali, akaongea na sisi. Kwa sasa alivyokuwa naongea, mimi nikapata muonjo wa kuionja ile madhabahu ya mama. Na pale pale tu nikasema kwamba sasa magonjwa, yani nafsi yangu ikasema kwamba sasa gonjwa langu limekwisha, lazima nikakanyage ile ardhi. Nami nikalie, kwa sababu nilivyokuwa nasikia sana hadithi sasa, ukifika unashuka, mnaibusu ile ardhi, mnatoa shida zenu hivi na hivi, kila mtu matatizo yake. Basi mimi nikapata mwonjo. Asubuhi yake nikamwarifu mwenzangu kuna 1 2 3 4. Akasema haina shida, ili mradi uko tayari, gharama kiasi gani, fuatilia, ulizia. Ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Nafika Jumapili kanisani, kwenye matangazo akatangaza kwamba kuna hija imeandaliwa ya Kibeho na WAWATA dekania ya Monica. Kwa hiyo kwa yeyote atakaye nani aende parokiani. Nikasema Mungu ni mwema, amenigusa mahali ambapo nilikuwa na shida napo. Nikamwendea katekista. Katekista akanielekeza kwamba kuna dada mmoja anaitwa Regina pale parokiani, yule ndo namuona. Kwa kweli sikuchelewesha hata mchango. Nikanyakua tuela twangu huku na huku na huku na huku, nikapeleka, nikalipa. Nilipomaliza kulipa nikawa nasubiri tu ile safari ya kwenda. Wakati huo sasa kule Nairobi wameniambia nirudi mwezi wa 11 tena kwa ajili ya kwenda kuyasikilizia majibu, lakini pindi ambapo ataniarifu kwa simu. Basi kuarifiwa kwangu kwa simu kukawa hamna, na uzuri wake niliweka mawasiliano na mume wangu aliyekuwa kule kule, kukawa hakuna. Sasa nikasema basi Mungu anazidi kutenda. Baadaye nikapata message ya kwamba matibabu yako bado yanaendelea, vipimo vinaendelea kuchunguzwa kwa kina, ila mwezi wa kwanza tarehe 14 uje uchukue majibu yako, ambao sasa ni 2019, ndo niende nikachukue. Nikamwambia mwanaume, akaenda akafuatilia, akaambiwa ni kweli. Kwa hiyo nikawa sina wasiwasi. Sasa ikawa sasa safari ya kwenda Kibeho. Tumeenda Kibeho, kwa kweli tulivyofika mahali pale, mimi nikiwa njiani wakati huo, yani maombi yangu makubwa, sikuwa na maombi mengine ya aina yoyote zaidi ya kusema Mungu, Mama Maria uliyeshuka hapa ukajionyesha, ukajidhihirisha, ukawaponya watu mbalimbali, nami leo nakuletea mzigo wangu ubebe mwenyewe. Mwili wangu unaufahamu, kama umeoza utengeneze. Yani ndio hiyo sala yangu ilikuwa hiyo. Mwili wangu nina imani umeoza, lakini mama unajua namna ya kuutengeneza, utengeneze vyema. Hasi misukosuko yote ya njiani. Wakati huo mwili wangu bado tena una hali ile ile ya nyuma, yani ya kuvaa mavazi mengi. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa tena vazi langu lile la wamama, nilikuwa nimevaa. Tulipofika Rusumo nikachange. Tulivyochange basi nilikuwa nimeenda moja kwa moja. Sasa tukiwa kuna sehemu tulisimama sijui wapi pale. Tukawa Pata kupumzika kama dakika hivi, napasahaugi jina pale. Mimi nikachenji. Sasa pale dhamira yangu yote ilisema hakuna tena kuvaa nguo ya pili. Hakuna tena kuvaa kitu kingine, vaa tu nguo yako ya kawaida tuondoke. Mimi nikasema kama ni Roho Mtakatifu kweli unaongea na mimi, kwa sababu Roho Mtakatifu hatukuoni, unaongea na sisi kwa kupitia matendo yetu, basi nami nakubali unachokisema, sintavaa pedi bali nitavaa tu underwear. Sasa nikaondoka, nikavaa hivyo pale kwa baba nani yule, nimepasahau jina pale tulipopumzika. Nikavaa nikaondoka. Tulipofika pale Kibeho, sasa tulifika kidogo magharibi. Tumefika pale Kibeho, tukaanza kushuka kwenye magari, viongozi wetu wakatutangazia tunaacha kila kitu humu, tunabusu kwanza ardhi, alafu ndio tunaanza kuja kuchukua mizigo yetu. Yaani mimi wakati anatoa tangazo lile nikaona ananichelewesha kwenda kulala pale. Ili nikabusu haraka haraka, naona niwe wa kwanza walau dhambi yangu hii itoweke. Basi mimi tukashuka, kwa sababu nilikaa katikati kabisa, tukashuka kwa utaratibu. Nikafika pale nikaanza kulia, kumwambia mama. Namwambia mama, wewe umesema anayekanyaga hii ardhi arudi bure. Nami nimekuja sasa na kubwagia mwili wangu uliooza. Utengeneze kama ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuutengeneza. Tazama tena, nakumbuka nilisema tazama pale chini ya msalaba ulipokaa mpaka mwanao alipokufa. Ulimuombea kwa baba yake, lakini hata mimi naomba uniombee kwa huyo mwanao, anisamee kama nimemkosea, lakini zaidi ya yote aniponye na hili gonjwa linalonikatisha tamaa. Basi baada ya hapo nikaendelea pale kujiombea mwenyewe, nikaendelea kujiombea mwenyewe. Nilisikia tumbo langu linakoroga. Yaani tumbo lilikoroga, lilikoroga, liliunguruma, alafu likakata kwenye kitovu, alafu vitu vikamwagika fa. Hey, sasa vimemwagika ni vingi kweli. Yaani ni uchafu wa maana kweli umemwagika. Kasa sasa hapa mimi ni mgeni. Choo hata sijui kiko wapi, nafanyeje? Hapa inatakiwa nibadilishe. Wakati huo tukumbuke mabegi tumeacha kwenye gari. Mimi nitafanyeje? Nikasema, Mungu nashukuru kwa sababu naendelea kunipa ahadi ambayo umeniahidi nije mahali hapa niuone uwepo wako. Basi nikatoka nikamuuliza, kwa sababu nilikuwa sina mwingine ninayefahamu zaidi ya wale viongozi waliojitambulisha. Nikamuuliza kiongozi ambaye nani, Dada Beti. Nikamuuliza Dada Beti, samahani, mali watu hapa iko wapi? Akasema mbona muda wa kwenda huko bado. Nikaambia hapana, nina hali sio nzuri. Yule dada akanielewa, akasema ngoja nikuelekeze, tembea hivi na hivi na hivi na hivi, ukifika tu utaona, we mwenyewe utajua tu ishara ya vyoo. Nikasema asante kweli. Nikaondoka. Kufika kule nikavua ile andawea yangu, nikakuta yani ni uchafu umemwagika wa ajabu. Yani nililia kule chooni.
Mtazamaji, leo tunaishia hapo katika simulizi. Mama huyu akiwa anatokwa na machozi ya uchungu mara baada ya tumbo lake kukoroma kwa muda mrefu na uchafu mwingi unamwagika kutoka tumboni mwake. Nini kitajiri katika sehemu inayofuata? Usikose sehemu ya pili ya simulizi za Breez. Kujihakikishia unakuwa wa kwanza kupata simulizi nyingine inapokujia hewani, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele na simulizi zote zitakazokujia hewani utakuwa wa kwanza kuzifuatilia. Nikukumbushe pia kutufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la Iza Breez. Sehemu ya pili itakujia hivi punde. Ukiwa una ushauri au maoni, tafadhali tuandikie hapo chini kwenye comment box na hakika tutafuatilia.